Shalom, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Napenda kuchukua nafasi hii leo tujifunze kwa habari ya kipaji. Kipaji ni nini basi? Kipaji ni nini? Na kipaji ni mojawapo la lango ambalo Mungu ameliweka kwa ajili ya kubariki maisha yetu. Tunaita kipaji. Ni mojawapo kati ya malango mengi ya baraka katika maisha yetu. Kwa mfano, ukubahatika kuamua kutumia lango la elimu kwa ajili ya kupata baraka zako ambazo Mungu ameziweka hapa duniani. Unaweza ukatumia lango la kipaji. Bwana Yesu asifiwe. Kipaji ni mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zinazohusu maisha yako, hasa kwa kitu gani hasa unakipenda na unaweza ukakifanya vizuri na unaweza ukajitofautisha na wengine kwa ajili ya hicho kitu. Kwa hiyo kuna kitu fulani unaweza ukakifanya vizuri sana kwa haraka na kwa usahihi. Inaweza ukawa umechukua kwa muda mrefu, lakini kitu ambacho unakifanya kwa usahihi na vizuri zaidi na kinaweza kikakutambulisha katikati ya watu wengine, hata kama kuna watu 10 wanafanya kama wewe, lakini mnafanya kwa usahihi na kwa ubora zaidi, tunaita kipaji. Tunaita kipaji. Lakini kwa habari ya kipawa, kipawa ni uwezo wa wewe kupambanua mambo mbalimbali kwa usahihi. Uwezo wako wa kupambanua, kujua vitu, kutafasiri vitu na kuvielezea vitu kwa usahihi tunaita kipawa. Karama ni mambo ya kiroho zaidi. Ni kipaji au ni zawadi ambayo unapewa na Mungu kwa sababu ya kufanya huduma, huduma ya kiroho tunaita karama. Karama ukiangalia Mungu ameweka karama, tunasema karama 9 za Roho Mtakatifu. Ukisoma Korinto wa kwanza sura ya 12 ukianza mstari wa kwanza na kuendelea, unaona pale kuna karama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini tunajifunza kwa habari ya kipaji? Wana wa Israeli walipotoka utumwani Misri, ilibidi Mungu afanye reform, yaani atengeneze mfumo mpya wa maisha yao sawa sawa na kile kitu ambacho alikiweka ndani yao. Akapanga mfumo mpya. Kwa mfano, kusoma kitabu kile cha Hesabu sura ya 11, unamwona Mungu anamwambia Musa wakusanye wazee 70 karibu na hema la kukutanikia, kisha mimi nitamimina roho iliyo juu yako, nitaihamishia kwao pia, ili waweze kukusaidia kazi za aina mbalimbali. Kwa hiyo tunaona katika Agano la Kale aliyekuwa akishikilia karama alikuwa ni Mungu akigawa kupitia huyo mtu aliyempa. Yule mtu aliyempa yeye ndo anagawa. Lakini ukisoma kitabu cha Agano Jipya tunaona ni Roho Mtakatifu anagawa vile vipawa. Kwa hiyo karama yoyote Mungu ilibidi afanye reform. Reform ya kwanza ilikuwa kumtumikia Mungu kupitia Musa. Kwa Musa akagawa vile vipawa kwa watu mbalimbali, wale wazee 70 ambao walikuwa wakimsaidia. Kumbuka Miriam naye dada yake Musa, naye Mungu alimpa bahati ya kupata hicho kipawa. Bwana Yesu asifiwe, kipawa. Kwa hiyo tunaona karama inatokana na uwezo wa Mungu. Ukiwa na karama unaweza ukawa na kipawa. Kwa hiyo karama inakusaidia kipawa chako kifanye kazi kwa usahihi. Amen. Kipaji kinasaidia kipawa chako kifanye kitu kwa usahihi katika ule ufahamu uliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana.